Eh. Uko wapi? Uko wapi? Uko soko? Ati umeona nini? Wewe kijana unaokota hapo jirani. Umeona wapi? Ameharibika kichwa. Sawa sawa, tutaongea baadaye bwana. Ati amefanya aje? Ameharibika kichwa? Hey, manze. Kabisa. Amebeba vitu. Na hey, man. Ulimpiga picha? Uko na picha yako kwa, umepiga picha kwa unitumie? Eh? Ulimpiga picha unitumie? Nitumie WhatsApp, nitumie WhatsApp. Sawa moro, nakam hivyo, nakam hivyo. He, mzee alifanya hiyo kitu. Demu yangu naenda kumpata tu simple. Simple. No competition, no.
Basi kitu pekee cha kukusaidia ni hili kopo, na ili hili kopo liweze kukusaidia inatakiwa ufungwe kwenye mkono wako na ndugu yako akusukume baharini, ndipo nguvu ya mizimu ya kwenu itakapofanya kazi. La sivyo, hata ndugu yako akienda kunya sokoni haitofanya kazi. Na sidhani kama kuna mtu yoyote atakayegundua siri hii. Na kopo lako na kuachia hapa hapa.
Maskini pole, yule mganga wa kuloga.
Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Ooh, hey, hey. Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia pia tushikane mikono, yaliyopita hayana nafasi, mi kwa moyo moja ukurasa tuanze.